Historia inasema dunia ilikuwa inaundwa na bara moja miaka zaidi ya milioni 250 iliyopita, na bara hilo lilikuwa linafahamika kwa jina la Pangea baada ya kupewa jina na mwanasayansi mmoja huko nchini Marekani. Bara hili lilikuwa bara moja, na baadaye kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndio bara hili lilikuwa linazidi kumeguka na kutengeneza mabara mengine madogo madogo ambayo baadaye ndiyo haya tunayoyaona na tunayoishi mpaka leo. Mchakato huu wa mabara kugawanyika ulikuwa ni mchakato wa polepole mno, ulikuwa sio mchakato wa papo kwa papo, bali ulichukua mamilioni ya miaka mpaka leo hii tukapata haya mabara ambayo tunayo. Inasemekana kuwa pia bado mabara yanazidi kumeguka na kutengeneza mabara mengine madogo madogo zaidi. Kabla ya kuendelea, hakikisha kwanza umesubscribe kwenye channel hii, pia umelike video hii ili kuweza kupata video nyingine nzuri zaidi zinazokuja hapo baadaye. Mchakato wa mabara kugawanyika ama kusogea husababishwa na masahani makubwa kabisa yaliyoko chini ya uso wa ardhi, na masahani haya huko chini kabisa yanakuwa na kitako ambacho kunakuwa kuna ujiuji wa volkano ambao ndio huu tunauona ukitoka kulipuka kwenye milima. Uji huu wa volkano ni mlaini kiasi kwamba unaweza kusogea, ambapo juu yake kunakuwa kuna mamiamba makubwa yanayobebwa na huo uji wa volkano. Mamiamba haya huweza kusogea taratibu muda baada ya muda, na yakiwa yanasogea husababisha matetemeko ya ardhi haya tunayoyaona. Masahani haya makubwa yanapokuwa yakisogea ama yakitoka hatua moja kwenda kwa hatua nyingine, husababisha ardhi ama miamba mikubwa huko chini kusuguana, na miamba ikisuguana husababisha tetemeko ambalo baadaye sisi tunaona kama tetemeko la ardhi ambalo hutokea kwa nyumba kutikisika na baadhi ya vitu kutikisika katika uso wa ardhi. Na katika bara, kila uso wa bara chini yake huwa kuna haya masahani makubwa ya tectonic plates. Haya ma tectonic plates huko chini ndiyo basi husababisha haya matetemeko ya ardhi. Hivyo kila bara huwa lina masahani yake hayo makubwa. Sasa kwa upande wa Afrika Mashariki tuna sahani letu likubwa kabisa ambalo liko huko chini. Sasa hili sahani kubwa ndiyo ukiangalia vizuri limesababisha kitu kinachoitwa Bonde la Ufa ambalo kwa kimombo tunaita the Great Rift Valley, ama kwa lugha nzuri ya Kiswahili Bonde kuu la Ufa. Katika bonde kuu ili la Ufa ndilo mipaka ama ukingo wa ili sahani letu la tectonic plates unapoishia. Inaaminika kuwa baada ya haya masahani makubwa ya tectonic plates kuwa yanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yalisababisha bonde hili la Ufa kutokea, ambapo ardhi ilititia baada ya masahani haya kuachana kwa umbali kadhaa, yakapelekea bonde hili kutokea, na kisha maji ama sehemu za mabonde ambayo yana kina kirefu, basi maji ilianza kuingia humo, ndo yakatengeneza maziwa haya makuu ya bonde la Ufa ambalo ni ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Victoria pamoja na milima inayozunguka bonde kuu ili la Ufa. Yote yalitokana kutokana na hali hii ya haya masahani makubwa kusuguana ama kuachana nafasi baada ya mamilioni ya miaka. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa kunatokea mijadala mbalimbali inayozungumzwa, na hii ni baada ya kuonekana baadhi ya matukio yakionyesha ardhi kupasuka, na hii imekuwa ikizua maswali mengi, watu wakiwa wanajiuliza kuwa je, bara la Afrika linagawanyika na kutengeneza mabara mawili? Na hii imekuja baada ya picha mbalimbali kusambaa zikionyesha ardhi kubwa imepasuka huko nchini Kenya na Ethiopia, na ardhi hii ipo katika ukingo wa bonde kuu la Ufa. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza huenda ardhi hii inameguka kutokana na haya masahani makubwa ya tectonic plates kuanza kuhama na kupelekea ardhi ya Afrika Mashariki kumeguka na kujitenga katikati ya bahari ya Hindi, na hivyo kutengeneza bara lake la kipekee ambalo litakalokuwa limeunganishwa na nchi hizi za Afrika Mashariki. Michakato na hatua hizi huchukua mamilioni ya miaka mpaka kitu kuja kukamilika ama bara kuja kujitenga kamili kabisa na kuwa vipande viwili. Huchukua zaidi ya mamilioni ya miaka mingi sana, na hivyo huenda mimi na wewe tunaweza tusiwepo duniani, lakini vizazi vyetu vyoko mbeleni vikashuhudia maajabu haya ya mabara kugawanyika. Sasa mwenzangu, endelea kutizama video hizi na kuendelea kusubscribe na kulike. Pia usisahau kualika marafiki zako kuweza kujifunza zaidi. Hii ni Shangazwa.